Habari za ulimwengu, matukio ya Afrika, matukio ya kisiasa, michezo, masuala ya jamii unaweza pata katika televisheni kuu la Dr. Alii TV, na mimi ni mwanahabari wenu Ahmed Muhammad Ali. Seneta yapendekeza kamati ya wanachama 11 kuchunguza hoja ya kutimuliwa Waiguru. Bunge la Seneti limependekeza kubuniwe kamati maalum ya wanachama 11 kuchunguza madai ya madiwani waliopitisha hoja ya kumtimua gavana wa kaunti ya Kirinyaga, Anne Waiguru. Lakini licha ya pendekezo hilo la kamati ya kuratibu shughuli za seneti, kiranja wa wengi Seneta Irungu Kang'ata amesema Ijumaa kuwa pendekezo hilo litawasilishwa kwa kikao cha maseneta Jumanne ili ama liidhinishwe au likataliwe. Licha ya Bwana Kang'ata kudinda kufichua majina ya wanachama waliopendekezwa kuketi katika kamati hiyo maalum, televisheni Dr. Ali imepata orodha ya majina hayo kutoka kwa seneta mmoja ambaye aliomba jina lake libanwe. Kutoka upande wa Jubilee waliopendekezwa ni seneta wa Nairobi Johnson Sakaja, seneta wa Mandera Mohamed Mohamud, seneta maalum Abshiro Halakhe, seneta wa Baringo Gideon Moi, seneta wa Lamu Anwari Oloitiptip, seneta maalum Beth Mugo. Kwa upande wa NASA waliopendekezwa ni Seneta Kakamega Cleophas Malala, seneta maalum Patrick Kwamboka, seneta maalum Judith Pareno, seneta wa Homa Bay Moses Kajwang', seneta wa Kitui Enoch Wambua. Gavana Anne Waiguru aliona kivumbi Jumanne baada ya madiwani 23 katika ya 33 kupitisha hoja ya kumwondoa ofisini katika tuhuma za ufisadi, ubadhirifu wa pesa za umma na matumizi mabaya ya mamlaka ya afisa yake. Jaribio la Anne Waiguru kuitaka mahakama kubatilisha uamuzi huo ulikataliwa na jaji wa mahakama kuu Weldon Korir. Madai ya gavana huyo kwamba hoja hiyo ilijadiliwa na kupigia kura kinyume cha agizo la mahakama la kuisimamisha ilikataliwa na Jaji Korir aliyeshikilia kwa ubunge hilo halikukaidi agizo lolote. Baki salama kama sote tukifuata taratibu hizi zilizowekwa dunia nzima, tutasaidia kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona. Osha mikono yako mara kwa mara. Epuka kuguza macho, mdomo na pua. Funika mdomo na pua wakati wa kukohoa kwa tishu au sehemu ya ndani wa kiwiko chako cha mkono. Epuka sehemu zenye mikusanyiko. Baki nyumbani kama hujisikii vizuri, hata kama ni homa ndogo au kikohozi. Kama una homa, kikohozi au unapumua kwa shida, tafuta matibabu mapema. Unaweza kupiga simu kwanza. Fuatilia taarifa mpya kutoka kwa mamlaka ya afya.